Nguvuni. Peoples, jana askari waliponitia nguvuni walitegemea mimi nitawaomba kutoka ndani. Mimi nikamwambia niko tayari kupumzika hapa hata weekend yote, niko poa tu. Yaani kwa akili yao askari wa Vwawa kule na RCO, namtaja kabisa RCO anaitwa Maro. Wale walifanya mkakati wa makusudi uliokuwa umeagizwa na Chama cha Mapinduzi kumzuia Mbowe na msafara wake tusifanye mikutano katika mkoa wa Songwe ili CCM waweze kupita kiulaini zaidi. Lakini nawahakikishie ndugu zangu, watu wa Songwe wanafuatia Mbeya na Rukwa, wamejipanga vizuri sana, tutawatandika kama hawana akili nzuri. Nikamwambia RCO, ngoja niingie selo na makamanda wangu. Nikaingia selo, nilivyokuwa mzoefu wa selo, nikaomba maji ile lita 1.5, ndio mto ule. Ukiweka vile vichupa viwili, ukilala kwa mgongo hivi kwenye sakafu unasonga tu. Nusu saa nikawa nimeshapiga usingizi. Wanakuja kunichungulia, Mbowe yupo, akakuta niko vizuri na masela kibao huko jela, lakini tunaelewana tu. Huwezi kuwa wewe unaitafuta haki alafu unaiogopa magereza. Hata magereza wako binadamu wenzetu wengi wamefungwa kwa uonevu na hawana makosa. Ni hivi, ni aibu kwenda polisi, ni aibu kwenda magereza kama umeiba, ni aibu kwenda kule kama umebaka, kama umedhulumu, kama umefanya jinai. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Ukienda magereza kwa sababu umewatetea watu, kwa sababu unatetea haki kwenye nchi yako, kwa sababu unatetea kweli, kwa sababu unatetea uhuru wa watu, malipo yako yako kwa Mungu. Thawabu yako iko kwa nani? Kwa Mungu. Hiyo ni sadaka tunaitoa katika maisha yetu haya. Ni bora nitumie maisha yangu jela nikitetea watu kuliko nitumie maisha yangu huku uraiani ukiiba na kubaka watu. Uongo kweli jamani?